Mshukiwa huyo ambaye kulingana na waliomfahamu walimtaja kama mtu mpole na mtulivu, alimpigia simu msimamizi wa nyumba wanakoishi na kumsihi kumjulia hali mkewe mwendo wa saa 11:30 hapo jana.
Kwa hivyo kufika kwa mlango, nimepata tu mlango haijafungwa kwa konchi. Nikabisha, hakuna mtu amefungua. Nikaita jirani yake ambaye ni msichana, akakuja akabisha, mlango hukufunguliwa. Tukasukuma mlango tukaingia.
Msimamizi huyo kwa jina Dennis Wambua alipigwa na butwa pamoja na biwi la simanzi baada ya kugundua kuwa mke wa mshukiwa alikuwa ameaga dunia nyumbani kwake.
Kuingia tumepata huyo madama amelala kwa kitanda na haongei. Tukajaribu kumtingiza, hakuna lolote alikuwa anasema. Kwa hivyo tukamuinua, tukachukua makaratasi tukaanza kumpuliza, hakuongea. Kwa hivyo wakati tumemuinua mkono, tumepata akivunja damu kwa makwapa. Huyo mwanaume nadhani ni yeye, kwa sababu nasikia wakati wa mchana alikuwa hapa na akaenda. Kwa hivyo nadhani ni yeye amefanya hiyo.
Majirani walimtaja mshukiwa kama mtu mpole na mtulivu ambaye ameishi katika nyumba hiyo ya kukodi kwa muda wa mwaka mmoja unusu, huku akidaiwa kuleta mabibi takriban watatu katika muda huo, ila bibi watatu ndiye aliyesalia katika ndoa hiyo hadi wakati alipokumbana na mauti. Jirani mmoja kwa jina Eunice Ndanu alithibitisha kuwa alimuona mara ya mwisho mshukiwa akiondoka katika nyumba yake mwendo wa saa 8 mchana hapo jana.
Sijawahi sikia vita ama magombano yoyote. Hata leo walikuwa tu vizuri. Ametoka hapa kitu saa 8, saa 9. Si akitoka hata hakuna mtu alishughulika. Ni ile tu unaweza ona mtu akienda na una shughuli. Si anatoka tu anaenda zake.
Ongezeko la visa vya mauaji kwa wanandoa linazidi kuibua wasiwasi katika jamii, huku wakazi wa eneo hili wakizidi kutoa wito kwa wanandoa kutafuta mbinu mbadala kutatua mizozo ya kinyumbani.
Wanaume, ukisikia umetokeshwa na huyo mwanamke uko na yeye kwa nyumba, usichukue kisu ummalize ama uchukue hatia ya mkononi. Afadhali umwambie aondoke, mwachane kiroho safi.
Mwili wa mwanamke huyo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City, huku maafisa wa polisi wakianzisha rasmi msako dhidi ya mumewe anayejulikana kama Albert ambaye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo.